Ukiwa pale kwa room ya BNB, zingatia haya mambo manne. Umetulia hivi, kisha unasikia mlango inakongwa, anasema room service, na unajua vizuri hujaitisha anything. Angalia pale kwa wall imeandikwa for assistant contact customer care. Chukua hiyo namba na upige simu waulize ni nini kabla ufungue mlango. Stay safe. Number 2, ukifika hivi unaangalia room, hiyo room unasema wow, hizi vitambaa za dirisha wow, ziko so lovely wow. Akili yako haitakukumbusha, angalia hapo kwa dirisha. Fanya hivi, shika hiyo dirisha hivi kana kwamba unajaribu kumove, jaribu kufungua. Ukifungua especially ukiwa first floor, alafu umejikuta pale nje, hakuna chuma inashikilia dirisha, toka hapo mbio, ama insist ubadilishiwe room haraka haraka. Kitu ya tatu, pale kwa BNB kuna hizi ma wardrobes, wardrobes za mbao, kisha huko chini kuna mbao. Hiyo mbao ya chini na hii ya wall, jaribu kutingiza hivi, ukisikia inatingika, jaribu tena kufanya hivi, kisha hii ya chini ukijaribu kutoa hivi, jaribu kana kwamba you want to move this, ikimove kisha uone hapo chini kuna shimo. Kumbuka, pahali popote kuna inlet, lazima kuna outlet. Ukiangalia kuna shimo hapo, toka hapo, shika viatu vyako kwa mikono miwili, toroka kwa hiyo BNB. Juu ya nini? Utaporwa. Utastukia asubuhi umeamka, ulikuwa umewekelea tu pesa zako kwa bag, simu yako, unaenda unasema I feel like I should eat something, wacha niende hoteli, niende nikule. Umekula ukaitisha ugali nyama, umekula umemaliza, sasa you want to pay. Kuangalia bag yako, obetata, nothing is inside. Wewe ukasema pengine niliangusha pesa, I think pesa ilianguka kwa barabara. Hujaangusha, uliporwa. Mtu alipitia kwa ile shimo ya wardrobe, sawa, ukaporwa. Ni ile tu alikubakishia uhai, ndo uende tena utafute pesa zingine ulete hapo. Be smart. Kitu ingine, number 4, kuna hii mirror whereby ukishaoga unasema wacha nijiangalie kwa kioo. Sasa fanya testing ya hiyo mirror. Ukiwa una move hivi physically kwa ground, una move faster hivyo, alafu kwa mirror you are moving in slow motion. Mirror inafanya hivi, lakini kwa ground unajaribu kufanya hivi. You are currently being recorded. Kuna kamera zinaingizwa kwa ziko tinted na mirror, unamulikwa. Kisha unastukia unajiangalia kwa Telegram, unaanza kulaumu bibi yako ama bwanako, kwani ulirusha picha yangu kwa mtandao? Your husband or your wife is so innocent. Let me tell you, they are experts. Ikikuja mambo na editing, ikikuja mambo na kuedit a picture, ana edit hata whereby hautajua hii picha nilichukua wapi, nikiwa wapi. Utashangaa. Kitu ingine, kwa wale wanafanya kazi kwa BNB, especially hapo kwa counter, mtu amekuja akakwambia ningependa niangalie mtu mwenye ako room number 3. Ukamuuliza anaitwa nani, akakwambia jina yake, tuseme Peter Mayo. Oh, ukasema oh, okay. Shika, enda, ako pale juu. In whose hands are we safe? Unamwambia aende amkute yule jamaa, your client, anaenda kukutana na stranger.
Sasa huyu jamaa vile ameenda, kumbe au kujua alikuwa stalker. Lengo yake ni kumaliza huyu client yako ako room number 3. Sasa kufika huko, open the door. Client yako ako so innocent, hakuwa na expect anyone. Anapewa hedi aanguke pale chini, kisha anaangushwa pale kwa rooftop. Anaangushwa pale chini ya ghorofa. He or she was so innocent. Please, ukiwa unafanya kazi kama customer care, mwambie huyo jamaa relax. Oh, ulisema anaitwa Peter Mayo. Okay, fanyaje? Please relax hapo hivyo. Contact yule mtu mwenye ako room number 3, umuulize, hello, are you expecting someone by the name this and this? Kabla umruhusu huyo mtu aende amkute yule client wako ako room number 3, for his or her safety. Ni wewe customer care ufanye kazi yako kabla umruhusu aende amkute yule jamaa. Juu imagine